Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka leo nikufundishe sababu kwa nini pepo hatoki. Kwa nini pepo hatoki? Inawezekana ni mtu ambaye umeomba sana ila mapepo hayataki kukuachia. Au inawezekana ni mtu ambaye unaombea watu, lakini ukiwaombea mapepo hayatoki, yanakuwa makaidi, muda mwingine hayakubali kutoka. Sababu ni kwa nini? Naenda kukufundisha kwa jina la Yesu Kristo. Kusoma Biblia kitabu cha Marko 5 mstari ule wa 8, tunamwona yule mtu aliyepagawa na pepo. Lakini pia Marko 5 tunaona. Lakini pia tunaona kwenye Mathayo 8 inasimulia juu ya watu wawili waliopagawa pia na pepo. Sasa tunaangalia kwamba walikuwa wamemilikiwa na yale mapepo, roho chafu. Kwa hiyo roho chafu kumbe ina uwezo wa kumiliki mtu na ikakaa ndani yake. Sasa mashetani yanayokaa ndani yako yanahitaji kuondolewa ili uwe huru, uwe salama na ili maisha yako yaweze kuanza kuthibitika. Sasa Wakristo wengi sana tunaishi na mapepo ndani na hatuwezi kuyaondoa. Japo sisi hatumilikiwi na mapepo, lakini mapepo yanaweza yachukue nafasi ya kudhibiti maeneo muhimu, kwa mfano fikra. Kwa sababu kumbuka, shetani ana uwezo wa kuendesha nafsi yako, akili, hisia na maamuzi, lakini pia na mwili wako. Sasa giza linapokuwa na nguvu ya kuweza kuendesha hivyo, utashangaa utachukua maamuzi yasiyo sahihi, utachukua hisia zinaanza kukupata, ndio maana wengine wanataka hata kujiua. Lakini pia akili yako itakuwa sio sharp kwa sababu hakuna uwepo wa Mungu. Sasa leo nataka nikufundishe mtu mwenye majeshi ya giza ufanye nini, rafiki yangu? Sababu zinakuwa ni nini? Kwa nini hawaondoki? Kwa sababu ukishajua sababu, ina maana utaweza kuwashughulikia na wataanguka kirahisi kwa jina la Yesu. Cha kwanza, kwa nini hawaondoki? Kwa sababu haushughuliki nao. Unaweza wasiondoke kwa sababu hushughuliki nao. Nikiwa na maana gani? Kwani kwamba si kila kitu ni pepo kwenye maisha yako. Wakati mwingine tunakuwa na kesi ambapo unaona tunakuwa na majeraha ya zamani au shida ya akili au ngome au mgawanyiko au hofu au magonjwa fulani. Kwa hiyo yale mambo huwa tunayaona na maana hapa ni pepo. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ili uweze kuondokana na yale yote, anza kushughulikia na chanzo. Kama ulikuwa na stress iondoe, ulikuwa na hofu uondoe, ulikuwa hujiamini ondoa, ulikuwa ni mwenye dhambi acha, ulikuwa unajihukumu kwa yaliyopita acha. Ukifanya hivyo, ina maana mapepo yataondoka na kukuachia, au lile giza ambalo lilikuwa kwenye maisha yako litaondoka na kukuachia. Lakini kitu cha pili, mashetani, unapojenga fikra kwamba mashetani yana nguvu sana. Kuna watu wengi duniani leo tunahisi wachawi wana nguvu, tunahisi waganga wana nguvu, tunahisi uchawi una nguvu. Ndio maana hata tunaupa nguvu, yani hatufanikiwi, hatupati matokeo kwa sababu tunawaogopa. Tunawaogopa kwa sababu gani? Jinsi wanavyojipaka, jinsi wanavyojiweka, jinsi wanavyojifanya wakatili. Kwa sababu ukisoma Yohana 10:10 inakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa sababu ya ukatili wa shetani watu wengi wanamwogopa, lakini Mungu ni mwenye neema, yeye hatuweza uanguke, hatuweza kuruhusu hicho kitu. Kwa hiyo tukianza kumpa nguvu na thamani Mungu kuliko shetani, ina maana Mungu ataweza kutuongoza katika njia ambayo giza haliwezi likatusaidia. Au giza au shetani hawezi akatuangusha. Kusoma Mathayo 12:45 inatuonyesha kwamba sio mapepo yote yana nguvu sawa au yana cheo sawa. Hicho kitu lazima tujue. Japo giza, roho chafu zinaweza ziwe na nguvu, lakini hazina uwezo juu ya Roho Mtakatifu, hazina nguvu juu ya Mungu, hazina nguvu juu ya Yesu Kristo. Ndio maana tunaona pepo wale saba waovu waliweza kuondolewa kirahisi na Yesu Kristo, wakapelekwa kwenye nguruwe. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba tunapokuwa tunaomba tuwe tunaamini kwamba nguvu ya ufalme wa Mungu ni juu ya kitu chote. Kwa hiyo tuwe tayari kuamini 100% na kutokuwa na mashaka. Lakini kitu cha tatu, kutokuwa na imani katika mamlaka ya Yesu. Watu wengi hatuna mamlaka katika Yesu, ndio maana hatupati matokeo. Ukisoma Mathayo 17:20 tunaona wanafunzi walipata ukombozi, lakini walishindwa kumkomboa yule aliyekuwa amepagawa na pepo. Lakini moja kwa moja Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu na uchache wa imani yenu. Kwa hiyo ukiwa na imani katika Kristo, ukawa hauteteleki, ukiwa hauogopi, ina maana utaweza kupata matokeo. Lakini pia lazima tujue kwamba watu wengi hatuna shida kuamini kuwa Yesu anaweza, tuna shida kuamini Yesu anaweza kufanya kupitia sisi. Kwa watu wengi tujue kwamba Yesu kupitia sisi anaweza, lakini pia anaweza kufanya jambo lolote. Lakini pia mara nyingi si nguvu za mapepo zinazosababisha upinzani au kutoamini au matatizo, bali vizuizi vikubwa ni sisi wenyewe, ambapo tunatengeneza mawazo kwamba hapa nimefungwa, hapa sitotoboa, hapa giza linalo, hapa sifiki popote. Sasa mawazo yale huwa yanageuza nguvu ya wewe mwenyewe kujifunga. Lakini kitu cha nne, wewe ni mnyonge sana. Ukiwa ni mnyonge sana, mapepo yatakusumbua. Mathayo 17:21 inasema, sizungumzii nguvu ya mwili hapa, bali ni nguvu ya Roho. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba kulikuwa na aina fulani ya pepo ambayo iliondoka tu kupitia tendo la maombi na kufunga. Sasa kwa sababu wale wanafunzi hawakuwa wamefunga, walikuwa hawaombi, ina maana walikuwa hawana nguvu na mamlaka juu ya mapepo. Kwa hiyo yote mamlaka ipo ni Yesu Kristo, lakini nguvu ile ya Roho Mtakatifu ya kuamuru muda mwingine, ili uweze kukua kwenye maisha ya mwamini, lazima uwe tayari kufunga, kuomba na kuusulubisha mwili wako. Lakini tano ni masharti ya ukombozi hayajatimizwa. Masharti ya ukombozi hayajatimizwa. Hii ikoje? Ninamaanisha kwamba mtu unayemwombea hajakutana na viyoyozi vya msingi vya roho au moyo ambavyo mara nyingi huvunja upinzani wa adui. Hii mara nyingi huonekana wakati mtu bado anashikilia kutosamehe au hajavunja uhusiano fulani wa nafsi yake. Ikiwa na maana gani? Ukiwa unamwombea mtu mwingine anaweza asifunguliwe kirahisi au mwingine asipate matokeo kirahisi, kwa sababu kwanza unakuta kuna watu wamewachukia, hajawasamehe, au unakuta nafsi yake bado kuna vitu amevibeba, labda hofu, mashaka, wasiwasi. Kwa hiyo hiyo ilete upinzani wa lile pepo kuweza kutoka au giza kuondoka, ugonjwa kuondoka, matatizo kuondoka. Kwa sasa nataka nikufundishe kwa kifupi tu vidokezo, vitendo vya kuweza kukabili hali hii, kwa sababu nikikupa hali alafu nisikupe namna ya kufanya, nitakuwa sijafanya kitu. Kumbuka hapa nimekwambia visababishi, kwa nini mapepo, kwa nini giza haliondoki kwenye maisha yako. Sasa ni nini ufanye? Cha kwanza, mkabili huyo giza aweze kuondoka. Mkabili bila kuogopa, mkabili huyo, kwa sababu huyo shetani unapomkabili kwa imani, ina maana ataondoka. Usiogope, mkemee, kwa sababu shetani hawezi akaondoka kwa kumbembeleza. Mkemee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini cha pili, mrudishe mtu huyo na uone ikiwa kuna maeneo yoyote ambayo hayajashughulikiwa, kwa sababu unapovunja nguvu za giza, inawezekana kuna milango mingine ambayo bado imefungulia laana au dhambi. Sasa unachotakiwa ni kuongea naye na kuzungumza naye ili aangalie, je, kuna sehemu ambako alikuwa hajafungua milango ili Mungu aingie? Je, kuna vitu ambavyo bado alikuwa anavishikilia? Kwa hiyo lazima awe tayari kuviachilia. Lakini kitu cha tatu pale pale, mtu ana kutosamehe au uchungu ambao anashikilia lazima auondoe. Kumbuka, pepo haliwezi ikaondoka mpaka mtu asamehe. Pepo haliwezi likaondoka kwa sababu nguvu ya msamaha inaamuru pepo kuondoka. Kwa usiposamehe, kuna uwezekano wa pepo kutokuachia. Lakini pia cha nne, waambie wachunguze mambo ya ndani ya nyumba yako. Jichunguze, je, una hirizi? Je, una vitu vyovyote vya kipepo ndani ya nyumba yako? Kama unavyo, vitoe, uvichome haraka. Lakini kitu cha tano, waombe malaika wa Mungu wakusaidie. Kwenye kuwaomba malaika, muombe Roho Mtakatifu atume na kuamuru malaika wake watangulie mbele yako na kukusaidia, ila huwezi ukamwomba malaika akusaidie yeye bila kumwambia Roho Mtakatifu. Mwisho kabisa, uwe tayari kumfungua yule mtu mwenye pepo kulingana na Kutoka 23:30. Lazima tuongeze nguvu ya kumfukuza pepo na kumwamuru asilete.